Nipende tu kusema asante kwa makaribisho mazuri. Hii ni mara yangu ya pili kufika kijiji hiki, na sisi kama kampuni ya JTI tukisema kitu tunakitekeleza. Si hatutaki kusema kwamba tutafanya hiki alafu hatufanyi. Tulisema mwaka huu tutawaleteni kandarasi kuja kuwaunga mkono. Mmefanya kazi nzuri sana, yani ya kujitoa mpaka pale mlipofikia. Tukasema sisi kama kampuni ya JTI tutaanzia pale na kumaliza. Kwa hiyo leo hatuna mambo mengi ya kuzungumza. Tumewaleteni wakandarasi ambao watakuwepo pamoja na ninyi katika ujenzi wa hili jengo ambao mlishalianzisha, lakini pia tumeongezea na vitu vingine ambavyo hamkuanza, ujenzi wa vyoo, lakini nasema incinerator. Kwa hiyo watafanya hiyo kazi. Na tumi niseme jambo moja ambalo hata asubuhi nilisema, wakandarasi hawa ni watu wazuri sana, wamefanya kazi nzuri sana mahala pengine, na sisi tuna imani na hapa pia watafanya kazi nzuri, na ninyi mtawapa ushirikiano wa kutosha ili waweze kufanya kazi yao bila bugdha. Mambo mawili nazungumza kutokana na uzoefu niliopata sehemu nyingine. Sehemu nyingine walikuwa wanawaibia simenti na vifaa vingine, lakini Ipululu hawataiba. Au mtaiba? Okay, sawa. Okay, kwa hiyo mimi nashukuru kusikia kwamba hamtawaibia vifaa vyao. Lakini la pili, tunataka mradi uende kwa spidi na umalizike ndani ya wakati. Sisi tunatamani yani ndani ya miezi 4 5 ijayo kila kitu kiwe kimeisha hapo.
Huu mradi mimi nikisema ule ukweli, tangu tulivyoanzisha kijiji cha Ipululu miaka 68 tulikuwa hatujawahi kupata mradi kama huu. Uongo kweli? Lakini leo mradi umeshafika. Na kama mradi umefika basi tuutumie. Na wanasema yajayo yanafurahisha, na muda si mrefu hii zahanati itakuwa zahanati ya kisasa. Injinia wa maji amenihakikishia ataweka mfumo wa maji kutoka kule kwenye mashine zahanati. Hawa JTI wana matenki ya maji. Kwa hiyo zahanati itakuwa na maji tiririka kwenye mabomba yote. Pigieni makofi JTI. Na hii yote kwa sababu ya mahusiano mazuri ya chama na serikali, mahusiano mazuri kati ya makampuni na wakulima. Bila sisi kuwa na mahusiano mazuri ya wakulima tusingeweza kuletewa mradi. Nilikuwa namwambia leo kulikuwa na vikundi vingine walikuwa wanatuletea matumbaku majafafa. Tunaonekana sisi Sandwa hatufai vizuri. Lakini kwa uongozi wako mwenyekiti ukasema wale ambao wanataka kutusaliti wakae pembeni. Na walivyokaa pembeni wenyewe si mmeona? Tumefanya vizuri. Walikuwa wanachukua tumbaku nzuri wanauza soko huria. Majafafa anaweka hisani. Lakini kwa sasa kwa uongozi wako tulisema basi pika leo au pimanyile. Siku imanyile. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Kwa hiyo mradi jamani, naomba tuutumie. Kiongozi wa JTI anasema tusiibe. Mheshimiwa, hapa hakuna wizi. Bahati nzuri mtendaji wetu ana kundi la sungusungu, atakayeiba sukuma weka ndani. Na simenti baada ya mfuko mmoja kalipa mifuko hii mitano. Niwaambia kandarasi hapa hamna wizi. Yaani mpaka kufika mwezi wa 11, yaani itakuwa kila kitu Ulaya. Na mwezi ujayo naona nini transformer zitawekwa, umeme uanze kuwaka. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo tukae mkao wa kula kwa ajili ya kupata zahanati ya kisasa katika kijiji cha Ipululu, kata ya Igalula.
Ofisi ya mkurugenzi ina imani kubwa sana na wananchi wa kijiji cha Ipululu. Ofisi ya mkurugenzi inatambua na inaona wananchi wa kijiji cha Ipululu wana uhitaji mkubwa sana wa huduma ambayo mnaenda kuwasogezea, na tuna uhakika wataenda kusimamia, kulinda mpaka ujenzi utakapokamilika, na baada ya hapo basi watakitumia kituo kile vizuri kwa manufaa yao wenyewe. Ofisi ya mkurugenzi pia ina ombi maalum sasa baada ya ujenzi huo, muone namna gani ofisi inaweza isaidia idara ili kuweza kuwasaidia pia wananchi wa Ipululu. Hivi tunavyoongea na wewe ni jana tu alitoka mzee mmoja kwenye kijiji hiki hiki kuja hospitali ya wilaya ya Ipululu, na mimi binafsi mwenyewe ndo nilimpokea. Lakini bahati nzuri au mbaya alipata huduma nyingine, lakini huduma moja tu ya muhimu aliikosa pale kwenye hospitali ya wilaya. Ofisi ya mkurugenzi inaomba kwa nafasi yako au nafasi ya wadau wetu wa JTI watusaidie x-ray machine ambayo itaenda kuwasaidia wananchi wa wilaya nzima ya Uyui.
Ikiwemo wa Ipululu ambayo huduma hiyo ndio mzee alitoka hapa kuja hospitali ya wilaya akaikosa, tukamwandikia rufaa kwenda kuipata mkoani. Kwa tukiwawekea pale wilayani angalau inawapunguzia pia safari. Kwa ninaomba mlichukulie tena. Tunajua tunawapa mzigo mzito, lakini msituchoke, na sisi kwa nafasi yetu tunaendelea kufanya kazi kwa bidii, tutazalisha tumbaku nzuri zaidi ili tuendelee kukiinua chama na kuinua pia ofisi yetu ya wadau wetu.
Makaribisho tuliyopata hapa kwa kweli unaonyesha kwamba tutakuwa pamoja sana kwenye utekelezaji wa huu mradi. Kikubwa tunachokiomba, tunaomba ushirikiano, na kama kuna mafundi ambao ni wazuri ambao tunaweza tukasaidizana nao pamoja na vibarua, mje tuwe pamoja
Kazi na iendelee.
ili tuweze kufanya kazi yetu kwa ufasaha na kwa umakini ambao ni mzuri. Sina mengi sana ya kusema, ila naomba tuzidishe ushirikiano ili tuweze kumaliza mradi wetu kwa muda. Mambo mengi ameyaongelea hapa Bwana Oscar kuhusu ushirikiano hasa kwenye vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo tunaomba yote yazingatiwe, na uzuri tulikuwa na mwenyekiti kabla ya hapa katuhakikishia kwamba usalama wa vifaa, mambo yote yatakuwa vizuri tu. Kwa hiyo tunaomba yaliyosemwa yawe kama yalivyosemwa. Nashukuru sana.
Nasema Mheshimiwa Mkurugenzi, msaada wako kupitia kampuni lako, nasema kwetu ni alimasi, na kama na jingine lipo kwa sababu umetusifu tunakupa tumbaku nzuri, hebu ongeza uzuri na mwingine kama upo una uwezo, si nzuri. Ili nimalizie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa fursa ulionipa. Ukisifu mwezi kung'aa kwake, sifu jua. Bila jua mwezi haung'ai. Lakini na mimi mwenyewe narudi kujisifu au kusifu watoto wangu kwa kazi bora walioifanya mpaka huyu bwana mkubwa naye akafurahi. Endeleeni, msifanye madudu tena. Kama alisema nzuri, iongezeni ubora zaidi ili huyu bwana ajione kweli mimi nafanya biashara na watu wazuri. Tusichafue heshima hii.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Igalula Bwana Venus kwa kuwa pamoja na wananchi wake wa Ipululu mpaka kufikia muda huu kuwaleta JTI kuungana nao katika hali ya kuweza kumaliza jengo letu hili. Kwanza nasema nimshukuru sana na kisha nimwombee kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na pia aendelee kuwa nasi mpaka pale atakumaliza muda wake. Tuko pamoja na yeye bila mashaka yoyote na tunamwamini katika mambo yote anayoyafanya.